Bado mapambano na majibizano ambayo yanazidi kuendelea baina ya chama cha CCM lakini pia na chama cha Chadema, yaani kwa upande wa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia tukiwa na Tundu Antipas Lissu. Of course ni kwamba tayari uchaguzi soon as possible unakaribia, lakini kila mmoja anajiandaa kisaikolojia na anajiandaa katika maamuzi na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu kwa mwaka 2025 bila shaka kwa wananchi ni muda na ni wakati sahihi kabisa wa kufanya maamuzi ambayo hawatokuja kuyajutia katika maisha yake, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilalamika, huyu hafai, huyu anafaa, lakini inapofika kipindi cha uchaguzi kunakuwa na kamkumbe kamkumbe, yani kimaanisha bendera fata upepo. Na nafikiri sidhani kama ni jambo zuri ama ni jambo ambalo pengine linaweza likafanya na likaleta chachu ya maendeleo katika sehemu husika. Basi bwana, niweze kurudi na kurejea kabisa kwa Paul Makonda, lakini pia na Lissu. Ni kwamba Lissu bwana, katika mkutano wake ameweza kufanya akiwa jijini Mbeya, basi katika maeneo ya Iyunga na sehemu kadha kadha ambazo ziweza kutajwa maeneo kama ya Mbalizi na baadhi pia sehemu zinginezo kama Sokoine, lakini pia na baadhi ya maeneo mengine kama Uyole. Unaambiwa kabisa kwamba yeye kama yeye aliweza kuzungumzia kwamba katika chama cha CCM ambao ni chama pinzani kumejaa wanoko wengi sana. Kwa hiyo wanoko hao ambao wanatarajia kuweza kuingia katika uchaguzi wa mwaka 2025, na ni nafasi pekee sana ya baadhi ya vyama ambavyo nafikiri baada ya kuweza kutambua udhaifu ambao unazidi kuonekana katika chama cha CCM kwamba kumejaa wanoko wengi. Kwa hiyo kama kutatokea mageuzi ya siri na katika uchaguzi, basi huenda ikaleta faraja kubwa, lakini pia kuleta chachu maendeleo kwa wananchi ambao wanastahili kuweza kupata maendeleo kwa wakati sahihi, lakini pia na kwa muda unaostahiki. Hii ni Hatuboi Media, usisahau kuweza kutoa ushauri, maoni, lakini pia na kusubscribe.